Ila usilolijua sana usiku wa kiza. Acha nikuibie siri. Unajua Nuru alikuwa sio binadamu wa kawaida. Alikuwa jini yule.
Jini? Unajua bana, ndio maana marehemu kaka alikuwa anakwambia uache hizo bangi. Maana kadri unavyozidi kuzivuta ndo zinakuletea shida kama hivi sasa. Nuru. Nuru.
MC Machete. MC Machete.
Haina haja ya kulia, haina haja ya kuhuzunika. Na kwa nini usononeke? Kwa nini umie kiasi hicho? Chagama, unaniangusha na unanisononesha. Kuona leo imani umekosa, unalia kama mtoto wa kike. Hayo mambo wafanya wanawake. Wewe unatakiwa ukae chini muombe dua. Chagama, dini unajua? Hujui kama ukilia maiti yuko na inasononeka naumia?
Nisikilize nikwambie, MC ni rafiki yangu, tena ni kama ndugu yangu kabisa wa damu. Kanisaidia katika mambo mengi sana.
Jamani, ni kweli unaloliongea ni sahihi, lakini tayari MC kashatoka katika ulimwengu huu, yupo katika ulimwengu wa kiza. Anatakiwa aombewe dua, anatakiwa aonewe huruma huko alipokwenda. Nani wa kufanya kazi hiyo? Ni wewe. Sikiza nikwambie, hauna cha kupoteza, ila usipokuwa makini utapoteza vitu vingi. Kuwa makini na Nuru, usilie, kaza moyo, ishinde nafsi kwa hapo ulipofikia, ila kuwa makini na Nuru. Sole, kaza moyo.
Ni hapa Dingira ibabala baba Nyoksi na kwaje se?
Ah, fresh vipi?
Nakubara se Dingira. Sema nini Nyoksi? Nilikuwa na shida se, yani nimezunguruka hapa muda mrefu na hapa yenyewe kuna mtu namtafuta.
Nani wewe unamtafuta?
Kuna mwanamke mmoja anaitwa Nuru.
Nuru?
Yeah, naitwa Nuru.
Yukoje huyo Nuru?
Ishote ni mwanamke fulani ambaye kaumbika tu hivi, yuko vizuri, yani ana kabodi kazuri, kama simama imara kama mnala. Yani ni keupe kana figa.
Keupe keupe kaniniambia kana kama taa huku yani. Sasa nimewasiliana naye hapa muda mrefu lakini simu yangu imekata mamoto yani sielewi. Sio unaweza kunisaidiaje sasa?
Yaani Nuru unayemfahamu mimi alishaondoka muda mrefu sana. Alishaondoka muda mrefu sana.
Kwa hiyo Nyoksi unataka kunipa maelekezo ya kwamba Nuru unayemjua wewe tayari ameshasepa?
Ndio.
Sema hii itakuwa sio huyo wa Dingira hii. Kutokana na kwamba Nuru mwenyewe nilikuwa nawasiliana naye, namaanisha nilikuwa nawasiliana naye. Sio, umenielewa vizuri? Sema tu masimu amezima machaji. Alafu ukiangalia huku wenyewe, yani ni makijiji tu, yani maumeme yenyewe hakuna. Sema sio okay. Sio kesi Dingira hapo wenyewe mimi naona bado upudo. Ngoja niangalie mbele kwa mbele. Nitasandrea mbele kwa mbele huko. Au nikupe kibao ya asante.
Pole sana dada, pole sana kwa msiba uliokukuta. Najua ulikuwa unampenda sana shemeji, na kazi ya Mungu haina makosa dada yangu. Kila mja lazima atauonja umauti. Pole sana dada yangu, sioni haja wewe kuendelea kuhuzunika na kulia kila siku hapo. Cha msingi ni kumwombea Mungu kila siku endayo kwa Mungu.
Asante. Lakini unajua jinsi gani nilikuwa napendana na shemeji yako, na kifo chake kimekuwa cha ghafla mno. Ni malengo mengi tumeyapoteza. Sidhani kama kweli ni mipango ya Mungu.
Usifike huko dada, hivyo nakufuru. Mimi nataka mimi na wewe tuamini kwamba hii ni mipango ya Mungu. Sitaki useme maneno hayo dada.
Lakini naomba hili jambo kweli liwe limetokana na mipango ya Mungu. Nikaja nikajua kama kuna mtu yoyote amehusika na kifo cha mume wangu, sitokaa kimya.
Namjua aliyehusika na kifo cha marehemu mume wako, lakini sidhani kama una uwezo wa kupambana naye.
Unasema? Naomba uniambie ni nani?
Ni aliyekuwa mfanyakazi wako wa ndani, Nuru.
Hivi una akili kweli wewe? Maneno gani unamwambia mtu wakati unamwona yuko katika mudi mbaya?
Hauna unachokijua, ni heri ukakaa kimya.
Nuru yuko wapi? Nakuuliza, Nuru yuko wapi?
Shemeji, mbona sikuelewi?
Namtaka Nuru, nimekuja hapa namtaka Nuru.
Nuru hayupo.
Sasa mwambie akija, hama zangu hama zake, popote nitakapomkuta mimi na yeye.